Na kweli Mheshimiwa Magufuli mimi ndo aliniingiza kwenye siasa, na namkumbuka sana marehemu Magufuli kwa spirit yake ya kufanya kazi. Muda mwingi tulikuwa tukiwa naye anatuhimiza, unapopata nafasi ya kuwafanyia watu kazi, ufanye kazi kwa bidii, usifanye kazi na ndimi mbili mbili. Akili yako nyingi uwaze namna gani utawafanyia jamii iliyokuamini ili waweze kuona faida ya ile waliokuamini kukutanguliza mbele yao. Ni spirit ambayo na imani watu wengi Tanzania na mataifa mbalimbali yaliyotengeneza katika design hiyo, wanajifunza kwake kupitia design yake ya ufanyaji kazi, usikilizaji wake na mambo mengine mbalimbali. Mbegu yangu aliyoipanda Mheshimiwa Magufuli ni kutokukata tamaa. Cha kwanza ni kuamini kwamba sisi Watanzania tunaweza, lakini pia ni kuamini kwamba katika kila nafasi unayoipata kwenye uongozi uifanyie kazi ili uache kumbukumbu kama ambazo yeye ameziacha. Miradi yote ametutendea haki, lakini nakumbuka mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Mimi nilikuwa kwenye kamati ya nishati siku ambayo tumeanza kupelekwa kwenda kuonyeshwa kwamba hapa tunataka kujenga mradi wa kimkakati bwawa, tukawekewa demo ya lile bwawa ya mataifa mengine. Tulivyoenda kuona pale ambapo Mwalimu Nyerere alitaka kudesign ile bwawa, kulikuwa na kama kimondo hivi na miti mingi maporini. Tulitembea siku nzima kutoka Morogoro, tufika kama saa 12 jioni, tukaona, tukapata chakula pale, na akatupigia simu akatuambia, vijana wangu kagueni, lakini muamini siku moja hapa kutakuja kuwa na kitu kikubwa ambacho Tanzania itafanya. Hakuna mtu aliamini haya mambo. Na wakati wa utawala wake kwa kweli amefanya kazi kubwa mpaka marehemu anafariki tulikuwa kwenye 24%. Bahati nzuri mpaka leo bado niko mle. Baada ya marehemu kufariki, likiwemo na daraja la Busisi, watu wengi nikiwemo na mimi sikuamini kweli kama Mama Samia atakuja kuendelea kupambana na hii miradi. Maana kumekuwa na formula ya utawala unapobadilika, baadhi ya miradi ambayo inakuwa ni mikubwa watawala huamua kuiacha kuipeleka mbele au la. Mama Samia alivyokuja na slogan ya kusema kazi iendelee, kila mtu tulirudi nyuma tukasema kwa kweli mama hii miradi ataimaliza. Na saa nyingine Magufuli alikuwa anatumia na ubabe. Sasa mama demokrasia anayo kubwa, anasikiliza. Sasa nikawa najiuliza tukirudi tena kwenye kusikilizana huu mradi sijui itakuwaje, maana tulishazoea mkiambiwa pafanyike pafanyike. Sasa mama kidogo anafoara, itakuwaje? Mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wa watu ambao sikuamini kama mama angeendeleza kama anavyosema kazi iendelee. Lakini baada ya muda mchache tuliona mama anaanza kupeleka 45%, 55%, mpaka leo tuko 90 kitu. Vivyo hivyo kwenye daraja. Kwa kweli amefanya kazi kubwa. Hakuna mradi ambao mimi kama mbunge na mtu ambaye nazunguka kwenye miradi mingi ya kimkakati ikiwemo reli, mwendo kasi, daraja la Busisi na miradi mingine mikubwa, ununuzi wa ndege, sikutegemea kama mama atakuja kuendelea nayo, lakini yote aliyokuwa ameanzisha Magufuli mama ameipeleka mpaka tunafika mwisho hapa, ameshamaliza miradi.
Kitu pekee ambacho kilinivutia mimi kuingia kwenye siasa wakati wa Dr. Hayati John Pombe Magufuli, kwa wakati huo wengi wanasema, na umeuliza umri ulikuwa mdogo na ni nini kilichonivutia. Kama nilivyosema mara nyingi, mimi nilimuona Magufuli kama role model kuanzia kwenye masomo na mpaka kwenye kila alilokuwa anafanya na matendo yake ya, kwa sababu nilikuwa namfahamu, alikuwa ni kama wamesema wengi hapa, alikuwa ni mtu ambaye anamheshimu Mungu, lakini alikuwa anapenda mtu mkweli na anapenda haki. Kwa hiyo kama kijana, ukiacha undugu na wanafamilia, nilipendezwa na hiyo hali, nami nilifikiri naweza nikaingia, kwa sababu njia pekee ya kufanya kama yake ni kuingia kwenye siasa. Haikuwa rahisi, niliamua kusubutu. Kwanza nimekuwa mkemia na nikafanya ofisi ya mkemia wa serikali. Kwa niliishi kila kitu ambacho niliamini kwake ni kizuri na nilitamani sana. Kwa hiyo ndio maana nikaingia kwenye siasa, kuwa mkweli kwenye nchi yangu na kuipenda nchi yangu.
Kama familia sisi wa Tanzania tunamfahamu hayati John Pombe Magufuli kama rais na kiongozi. Wewe kwako kama familia unamfahamuje John Pombe Magufuli?
Mimi tena leo nataka niungane na Watanzania wengine kwa sababu mimi nimeshajitoa, niliamua kujitoa ule mwamvuli wa familia nikajiweka kwenye nafasi kama Watanzania wengine ambao wanamkubali Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo mimi yale yote na mpaka saizi, kuna wakati unakata tamaa, lakini wakati ukiona mambo yanayonenwa na kumbukizi hizi yanakujenga, kukata tamaa ni kuonyesha kwamba hujamuenzi na wala hukutamani kumfanya kama role model wako. Kwa hiyo kama Mtanzania mwingine na kama mzaliwa na mwanafamilia, mambo mengi sana na sisi sote ni mashahidi aliyoyafanya. Mambo aliyoyafanya Magufuli kwa macho, kwa sauti na mpaka sauti yake inaishi masikioni mwetu. Alitamani na alitamani kuiona Tanzania inayojitegemea. Kama kijana ni Mtanzania, natamani kuiona Tanzania inatumia rasilimali zake zote, fursa zake kujikwamua yenyewe, na ndio yalikuwa maono ya Dr. John Pombe Magufuli. Alituaminisha hivi, Tanzania ina almasi, ina dhahabu, ina kila kitu. Kwa Tanzania kwa kutumia rasilimali zake inaweza ikajiendesha bila kutegemea misaada yoyote. Na aliamini tukisimama Watanzania kwa umoja wetu tunaweza tukafanya mapinduzi makubwa na nchi yetu ikapiga hatua na kila Mtanzania akanufaika na rasilimali zilizopo.